Ebana, katika Air Piano ya kwake Ibraah katika track number 1 ambayo ameshirikishwa Harmonize ndani yake. Basi katika ngoma hii kuna uandishi wa tofauti kidogo ambao tulikuwa tumeuzoea. Uandishi wa kwake Ibraah katika ngoma hii una credit kubwa sana kwa sababu ameandika kuhusiana na Mwenyezi Mungu ndani yake. Harmonize humu ndani tena ameimba kuhusiana na Mwenyezi Mungu ndani yake. Ni kana kwamba track hii namba 1 ni ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo unakuta amekutendea katika maisha yako. Moja ya vitu ambavyo duniani hapa hivi tunaviona basi ni yale ambayo anafanya Mwenyezi Mungu. Basi katika track hii Ibraah pia atapata blessing kwa sababu ni moja kati ya track ambayo inawakumbusha watu kwamba okay, kuna Mungu pia. Kuna Mungu tofauti na haya maisha ambayo tunaishi. Kuna Mungu na tunapaswa tumshukuru katika siku ya leo mpaka siku ya kesho. Tumshukuru kwa yale ambayo ametutendea katika maisha yetu. Ni moja kati ya track ambayo ukisikiliza kwa makini unapata ujumbe ambao ni chanya. Katika tasnia hii ni wasanii wachache sana ambao wakiachia album au wakiachia EP kunakuwa kuna ngoma ambayo basi inakuwa ndani yake ina Mungu. Mfano kama album ya kwake Barnaba ni moja kati ya mtu ambaye alishaachia ngoma ambayo na Joel Lagwa katika album yake ambayo ilikuwa imepita. Marioo katika album ambayo ameiachia pia kuna ngoma track number 1 Alhamdulillah ni moja track ambayo ni ya kumshukuru pia Mwenyezi Mungu. Pia kwenye EP ya kwake Ibraah pia ni jambo zuri, naye ameona katika track list yangu pia kuna ngoma ambayo inapaswa nimshukuru Mwenyezi Mungu katika track zangu. Kwa hiyo katika ngoma ambazo ameziachia Ibraah pia kuna track ambayo inahusiana na maisha ya kidunia pia na maisha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo amemtendea katika maisha yake. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa msanii kuweza kuwakumbusha pia wale mashabiki zake ambao wanawasikiliza. Ni jambo zuri kwa msanii kwa sababu wewe ndio kioo cha jamii. Ukiimba vitu ambavyo sio sahihi unawapoteza, ukiimba vitu ambavyo ni sahihi pia unawarudisha katika mstari. Ni moja kati ya uandishi mzuri sana ambao nimekubali katika albamu hii. Lakini pia kuna nyingine nyingi ambazo nitaendelea kuzisikiliza na kuwapa feedback kwa kipi ambacho wamekiandika humo ndani. Na nyie mtasema je, ni kipi ambacho mmekisikiliza na mnaonaje katika EP hii. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.